Mshambuliaji wa Simba na timu ya taifa ya Uganda Emmanuel Okwi ameendelea kuuwasha moto katika michuano ya mataifa ya Afrika inayoendelea nchini Misri hivi sasa. Okwi ambaye alimaliza Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita kwa mabao 16 amekuwa msaada mkubwa katika kikosi cha Uganda Cranes ambacho kimefanikiwa kushinda mechi moja na kutoa sare mechi moja katika michuano ya AFCON, huku yeye mwenyewe akifunga mabao mawili mpaka sasa. Hali hiyo imezidi kuwatamanisha mabosi wa Simba ambao wanamhitaji mchezaji huyo katika msimu ujao wa Ligi Kuu, ambapo mpaka sasa wanahangaika kupata saini yake huku mkataba wake ukiwa ukingoni kumalizika ndani ya Msimbazi. Inaelezwa kuwa tayari mabosi wa Simba wametua nchini Misri ili kumalizana na mchezaji huyo, lakini mwenyewe amekuwa akisita kuweka wazi endapo ataendelea kubakia Msimbazi msimu ujao au ataondoka, akisisitiza kuwa hawezi kusema chochote hivi sasa michuano hiyo ikiwa inaendelea. Simba imewasainisha mikataba mipya wachezaji wengi waliokuwa nao msimu uliopita akiwemo Aishi Manula, Erasto Nyoni, Meddie Kagere, Shomari Kapombe, John Bocco, Mohamed Hussein na Jonas Mkude, huku kikwazo kikubwa kikiwa ni kwa Emmanuel Okwi ambaye bado hajaridhia kumwaga wino katika klabu hiyo. Usiku wa leo majira ya saa 5 Uganda itaingia dimbani kuvaana na wenyeji Misri katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya michuano hiyo. Endapo Uganda itapata ushindi au sare yoyote katika mchezo huo, itakuwa imejihakikishia kufuzu hatua inayofuata ya 16 bora.